Haya, tunaendelea na mambo hapa ambapo ningependa kumpigia huyu kijana anaitwa Fidel aweze kutuambia mambo yake pale, kisha tuone vile tunamsaidia, kwa sababu anasema angependa kupatanishwa na uncle yake, kwa sababu anasema uncle wamekosana na uncle pale.
Bwana Fidel. Yes. Si simu yeye alienda na simu shuleni.
Sijui kwa nini volume iko chini hivyo.
Nalia nikawa iko mbali.
Sijui kama ni hii simu ama ni nini hapa.
Hello.
Hey, habari gani Fidel?
Nzuri sana.
Ni simu yako ina shida ama ni simu yangu? Kwa sababu nasikia volume iko chini sana. Unanipata?
Maybe ni yangu lakini sasa nakusikia vizuri.
Ni yangu, nimeongeza hapa, ni yangu kumbe, pole sana. Sasa Fidel, wewe ulichukua simu ya uncle ukaenda nao shuleni.
Yes. Wakati huo ndio nilikuwa wakati nilimaliza class 8 nilienda kukaa naye Nairobi, na nilipokuwa narudi nyumbani sasa kwenda kujoin form 1 nikachukua hiyo simu yake alikuwa ametumia, alikuwa ni simu yake alikuwa anatumia kitambo, so nikachukua hiyo simu na ni tu pia pressure nilifanya nikachukua hiyo simu yake.
Na sasa ulikuwa unaenda unapeleka shule, yani unaenda shule na simu na si shule wakubali simu.
Nenda nayo, nilikuwa nimebeba nikaenda nayo nikiwa Mbita form 1, na bahati mbaya nikaibiwa hiyo simu.
Ulikuwa na yani ukaenda nayo shuleni na ikaibiwa.
Kaibiwa sasa sikukuwa na kitu ya kumregeshea.
Ulikuwa unaenda kufanya nini na simu shuleni?
Nilijipata tu nimebeba hiyo simu nikaenda nayo shule.
Ulikuwa unataka kuongea na ma girlfriends ama ulikuwa unaenda kubet? Ni mambo mawili tu, mimi najua vijana. Pale shuleni aidha ni kubet ama kuongea na magirlfriend ama pia kujionyesha ati hakuna simu shuleni, eh?
Yeah. Ama kujionyesha. Kujionyesha. Yes.
Kwa hivyo tuambie yako ipi ya pressure ilikuwa ya nini ndugu yangu?
Ni ile nilikuwa naona mabeshte zangu wale wenye walikuwa form 4 walikuwa na simu ndani sasa, na walikuwa natumia kubet. Sasa pia mimi nilikuwa
Nilijua lazima hii mambo ya betting iwe mojawapo. Kwa hivyo wewe pia ulikuwa unaenda pale uweze kufanya betting ukiwa shuleni.
na
Na simu ikaibiwa.
iliibiwa.
Na uncle alijua wewe ndio ulichukua.
Alikuja akajua baadaye juu ilikuja ikasambaratika nyumbani yote hiyo nilienda all round, mimi ndo nilikuwa na simu cause ni simu nisinge afford by that time. Sasa watu walijua tu hii simu huenda ikawa ilichukua kwa mtu.
Okay, sasa baadaye nini katokea?
Baadaye alirudi nyumbani Disemba. So venye alirudi nyumbani, na mimi nimelelewa huko ujombani, sasa ni boma ya watu wengi. Sasa venye alirudi nyumbani alinipata nyumbani na akanipiga, alinipiga vizuri ile ya kuua, alinipiga. Nilimwambia simu nisingeweza kumrudishia juu simu niliibiwa, lakini angeamini. Na from that time alini mistake, akaniona ni kama mimi ni mtu mbaya, ingawa nimelelewa nyumbani kwetu na ilikuwa responsible yeye na mama yangu. Sasa from that
Okay, mama yuko wapi? Mama yuko wapi?
Mam ni yuko tu Sihai, yuko Sihai huko karibu na kwetu, huko ndo mahali
Okay. Oh, yuko karibu na kwenyu. Na baba
okay, dad nimekuja tu kumjua hiyo 2013, so never been with,
baadaye. Okay, kwa hivyo walikuwa wametengana na mama, kwa hivyo ni mtu ambaye labda umemjua baadaye, eh?
so yeah, it's like me nilizaliwa during the relation.
Okay. Ulizaliwa ujombani, okay. Na inaelewa ndugu yangu, usieleze mengi. Kwa hivyo nilikuwa jaribu tu kujua kama unamjua mambo iko vipi. Kwa hivyo ni sawa. Kwa hivyo ungependa tupigie uncle uweze kumwomba msamaha, eh?
Ningependa kumwomba msamaha juu ya hiyo story imefanya sana maneno mingi imetokea hapo, tukawa tunavutana naye mara mingi sana. So napenda tu nimwombe msamaha, not only that nataka support from him, but mi nataka tu tuwe na yeye in good terms so that one aweze kunisaidia hata nikiwa na shida, but mimi kitu nataka tu ni anisamehee basi kitu nilimfanyia.
Okay. Ni sawa. Na sasa hivi unafanya nini?
Sasa hii mi nafanya tu biashara ndogo ndogo, nilikuwa nimechapachapa bricks na nikafungua shop.
Okay. Kwa hivyo ni biashara ndogo ndogo ndio unafanya.
Sasa hii niko
Okay. Haya basi, shikilia hapo kidogo, tutafute uncle tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
nitashukuru Gidi.
Haya, usikate simu, dakika kama 2 tu tutakuwa tumempata ili muweze kuongea. Na ningependa kumpigia uncle wa huyu kijana ambaye tayari ametueleza kwamba alikosana naye baada ya kumwibia simu na kwenda nayo shuleni, na anasema baada ya pale ana regret mambo ambayo alifanya na angependa kumwomba msamaha uncle yake ambaye nina namba yake hapa. Kwa hivyo ningependa kumpigia Uncle Geoffrey kulingana na vile ameandika pale, ili tusikie
Please enter your complete PIN number.
yasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Na unajua vijana wakikosea huwa wana regret baadaye. Wakati wanafanya hayo mambo huwa hawaoni kama wanafanya jambo mbaya, lakini baadaye ndio labda wanajiangazia angazia na wanagundua kwamba walifanya makosa. Kwa hivyo naomba huyu uncle aweze kushika simu yetu ili tusikie yasemaje pale.
Hello.
Hello Bwana Geoffrey, habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Mm.
Kuna kijana ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anaitwa Fidel. Na ametuambia alikukosea, alikuibia simu akaenda nao shuleni,
Fidel. Mm.
na anasema angependa kukuomba msamaha kwa sababu ni kitu ambayo imekuwa ikimsumbua kwa muda.
Mm.
Sijui kama huyo kijana Fidel unamjua? Yes.
Fidel jina ingine?
Anaitwa Fidel nani Ghost?
Ni Fidel tu, nimeona ni Fidel.
Oh, ana jina nyingine. Hata yuko hapa kwa line. Fidel.
Yes.
Unaitwa nani? Fidel nani?
Fidel Ronaldo Mondi, jina ya nyumbani ni Roni.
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 Okay. So, Geoffrey, Bwana Geoffrey unajua Roni?
Roni namjua.
Anasema kuna umemsaidia sana hata kwa masomo, umemshughulikia kila kitu, lakini kuna wakati alikuwa shuleni form 1 akakuibia simu akaenda nao shuleni, na anasema ilileta shida, na baadaye hiyo simu sijui ikaibiwa, na anasema imemkosanisha na yeye, kati yako na yeye, na ameleta hapa Radio Jambo ili aweze kukuomba msamaha kwa sababu alifanya makosa sana.
Yeah.
Kwa hivyo Fidel, hebu omba uncle msamaha tusikie.
Yes. Uncle.
Mm.
Ni Roni, nilikuwa naomba tu, nimekuwa nikitafuta nafasi sana nikuongeleshe, despite the fact mmekuwa mkinisaidia sana kwa maisha yangu, lakini imekuwa ikiniuma hata kama umerudi nyumbani siwezi nikakukaribia kulingana na kitendo nilikufanyia, lakini naomba unisamehe, ilikuwa due to peer influence, na naomba sitairudia kitu kama hicho. Naomba tu nisamehee, siwezi nikapata simu tena yenye naweza kukurudishia, lakini naomba tu nisamehee juu siwezi jua kitu itanitendekea kesho. Naomba tu nisamehee for what I did to you, please.
Umeelezea kila kitu?
Nimewaelezea kila kitu, yenye ilifanyika.
Umetuambia tu mambo ya simu, uende kawa labda uncle kuna mambo mengine labda ambao labda alifanya ambao labda hajatueleza. Yeye ametuambia tu hii mambo ya simu.
Oh, kijana. Ni kijana wa sisi yangu. Lakini nimemlea akizaliwa, nimemlea hapo kwetu. So ni kijana yangu sasa. Na amekuwa akiishi na madhe huko nyumbani akisoma, support. Alafu sasa wakati alifanya class 8, holiday sasa akaamua wakuje holiday huko, wengi walikuja. Sasa yeye hapa niko na vijana, niko na makazi wengine wale wakubwa wakubwa by that time, wale wako university, wale wakubwa wake. Sasa yeye alifanya class 8, yeye ni mdogo sasa zaidi.
So na kulikuwa na ma sijui in-laws pia wako hapo. So wengi walikuwa kwa nyumba. Alafu kuna simu nilikuwa nayo, nilinunua simu but ikaharibika. Sasa nikarudisha for service. Sasa nikapewa simu ya kunisahau for nini before that nini ilikuwa repaired. Kwa hiyo original phone ilikuwa repaired. Sasa wakati nishaenda nikapiga simu, ilikuwa nirudishe simu kwa sababu but simu nikaweka tu kwa box, ilikuwa ya new phone, ilikuwa nakaa tu hapo kwa bedroom. So all of a sudden sasa ilikuwa napanga sasa kesho yake kurudisha simu nikaenda nikakuta empty box. So empty box nilipata the suspect. Sasa nikiuliza kila mtu hajui, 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 lakini sasa yeye a young boy class 8 bado nini, sasa yeye hakuwa among the suspects.
Ah.
The youngest.
Kwa sababu hautarajii kwamba anaweza kuwa anachukua simu.
Ni kijana mdogo, very young boy, polite, innocent, kumwona very, hawezi jua, hawezi suspect.
Innocent.
So nilifuruka nyumba watu, nilifuruga watu, vijana vijana wale wa makazi wake
Kwanza hao wa university ndio walikuwa first suspect kwa sababu
ladies.
hawa wanajua kutumia simu kweli.
Nilifuruga mpaka in-laws sasa.
Eish, mpaka in-laws kwa wavuruga.
Ikawa nikakosana nao huko because mmoja wao alikuwa the eldest, alikuwa ni mlevi mlevi kidogo hivi. Sasa alikuwa anaona kama yeye ndiye amenini.
Unaona vile walevi wanaonewa. Uliona huyu mlevi huyu ndarakaa kuchukua simu huyu.
Sasa anybody kwa macho yangu alikuwa tu suspect. Nikiangalia huyu huyu sasa ikawa nini sasa nikampatia yeye sasa ndio akawa sasa anachunguza kila mtu movement hapo, nikamweka
Aya. Mpaka ukamweka kama kachero, yeye ndio sasa detective.
Security.
Detective.
achunguze kila mtu akiona na kitu nini. So wakati wakirudi shule sasa, son wangu walikuwa naenda Sawagongo, wengine wanaenda sasa, kila mtu arudi makwao. Sasa basi sasa wameenda hivi coach wote. Nikamweka sasa yeye achunguze kila mtu hapo kuna dia basi anaongea na simu nini, asearch bag yao nini. Sasa ile walikuwa before atoke simu, hakupata kitu. So baadaye a year later nikienda nyumbani for Christmas, so nakuja kugundua kumbe huyu kijana
Ndiye aliiba simu, ndiye alichukua simu.
sikuamini, sikuamini.
Ai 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 ai.
Sasa jana tu marafiki zake hiyo ile ndio wanakuja kusema nani alikujaga na simu hapa, simu noma, hakuna mtu ako nayo kwa vile na nini na pesa nini.
Wa ehe.
In fact mama yake sasa tuko hapo family wangu, mama yake amekuja sasa, mama yake ndiye alinipatia hii message sasa, alireveal nini, akaniambia ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Angalau mamangu naye alikuwa, unajua mama ndio alikuwa naishi naye mama, kumbe alikuwa ashajua na alikuwa anaficha. Mama yake asijue, mimi nisijue. So hapo ndio mambo nini nikamdiscipline kiasi, but akawa akaendelea na hiyo tabia, sio hiyo peke yake.
Kuna mambo mengine ambayo amefanya. Okay, kwa sababu ya muda, labda vile ameleta hii kesi hapa Radio Jambo na pia anahisi kwamba alifanya makosa na ameamua kuomba msamaha. Labda wewe kama uncle unachukulia kama labda umsamehe ama mambo iko vipi, bwana Geoffrey?
Oh, kumsamehe nitamsamehe. Oh, kienda basi siongee na yeye, but ameshaleta mpaka nini kunivamia kwa nyumba usiku one day, few days ago, I mean, few months ago nilienda nyumbani na akaleta wakora kunivamia.
Alileta wakora kuvamia.
Yes, kwa mlango. Na pia nikienda alikuwa reform, nikienda na familia naiba nini pesa, nikienda na pesa kwa wallet nini nini nini, vitu vingi amekuwa akifanya. But sawa, ni muda umesema muda si nini, siwezi explain zote. Amekuwa kijana amenisumbua sana, mpaka mama yake amesumbua sana, amesha do away with him. Mimi pia nilikuwa sana namwangalia tu. Juzi nasikia amekorofishana wangu wengine hapo, makazi wangu wamekorofishana, sio wamepelekana mpaka polisi nini nini. I think that's why now ame come back to his senses, sasa aone arudi nyumbani kwa nini na
Oh, ameona amefanya mambo mengi sasa anataka kurejea.
mengi mengi chafu huwezi, mambo mengi mengi mengi.
Okay, wacha nimuongeleshe kidogo. Nani? Fidel, eh?
Yes.
Sijui kama unaongea kwamba umereform kikweli ama ni kwa sababu umepata masaibu hapo nje Na unaona kwamba labda urejee nyumbani, kwa sababu ikiwa hauja reform sidhani kama itakuwa vyema kurejea rejea na uhusiano na watu ambao wamekusaidia.
Ni kitu nimeamua.
Nataka uongee mbele ya Wakenya. Wakenya wanakusikia kijana Fidel. Nataka uwape kwamba umereform, umebadilika na ungependa kubadilisha tabia yako.
Nime reform na nimependa kubadilisha tabia zangu.
Ongea na anko yako, mwambie waziwazi.
Okay, anko mimi nilikuwa nimeamua ndio bosa nikatuma message Radio Jambo, hizo zote zenye umesema ni ukweli, isipokuwa hiyo ya Wakorenji unasema hiyo nilikwambia hiyo ilikuwa family issue na najua wenye walifanya hivyo, kwa hivyo siwezi nikasema Radio Jambo. Na venye nimereform nitapata kukuambia ukweli na utafanya investigation, utapata what I've said now is true. Mi nisinge kuvamia na nimereform. Hata story nao makazins wako, I've not done that because of story na makazins wako. Ni ile tu nimegundua you meant a lot in my life and you really helped me before. Sasa ndio maana nimependa kukuomba msamaha. Naomba nimereform.
Fidel, unajua una bahati sana, una uncle ambaye ameweza kusaidia na kusomesha na pia kufikisha mahali umefika. Kuna wengine ambao wamezaliwa ujombani lakini hakuna hata mtu wa kuwasaidia, wameachiliwa tu hapo, wanaishi kivyao na mambo kama hayo. Kwa hivyo ikiwa ulipata uncle kama huyu ambaye ameweza kusaidia, huu ndio wakati wa kuweza kumzawadi. Huu ndio wakati wa kuweza kutia bidii maishani, ufanye kazi na umnunulie hata kitu, hata labda ni kumjengea nyumba, ama labda ikiwa labda uko na pesa zaidi hata umnunulie kagari hivi, ama umfungulie biashara na mambo kama hayo. Kwa hivyo tafadhali Bwana Fidel, vijana wengi wangetamani kuwa na maisha kama yako lakini hawana.
Naam.
Kwa hivyo tafadhali badilika, omba uncle msamaha na uweze kumsaidia vile unaweza msaidia. Ni sawa?
Nimesikia Gidi.
Okay, na malizia malizia ipatanisho. Kwa hivyo Uncle Geoffrey, labda maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia huyu kijana tukimalizia tafadhali.
Yes. So kijana naomba tu wa reform, amekuwa mdati. Naomba tu wa reform kama anaweza reform kweli vile anasema kwa redio, because amekuwa akiomba msamaha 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 mara mingi, but anarudia hizo mtendo mbaya mbaya, lakini sasa kama anasema kwa redio anaweza reform na hiyo juzi pia aende, naweza muomba aende. Kuna juzi mambo ya uongo uongo mingi alianza kusema ya familia juu yangu pia ati zinafanyikanga some things but nyumbani ambaye mimi sijui na sijawahi fanya. Alinihusisha na mambo sijui uongo tu, anaenda kusema pande hiyo nyingine ndio apate support juu mimi siongei na yeye, akachafua jina yangu kwa mambo mingi za uongo, aende huko pia.
Oh, ni kama sasa anachukua huku anapeleka pande hii, anachukua pande hii anarudisha pande hii.
Anihusisha sijui nikinunua gari, anihusisha sijui anaenda kusema mimi alisema mimi sijui inaitwa nini hizi mambo za
Illuminati.
Illuminati.
Anasema wewe ni Illuminati.
Illuminati, anahusisha vitu kama hizo na uganga, sijui unataka uganga hapo unabadilisha mali ya huku unapeleka vitu zingine, hata mtoto mdogo hata sijui anatoa wapi.
Anatoa wapi kweli?
Vitu above his age, so a reform tu aende aseme hizo vitu vile alikuwa anasema ni za uongo na alisafishe, na mimi sina nini na yeye because ni kijana mimi na yeye kijana wangu kwanza kitambo, siwezi mnini sana kama amereform.
Ni kijana kweli. Na Bwana Geoffrey, kutoka Radio Jambo tungependa kushukuru sana na tungependa kukutambua kama uncle ambaye ameweza kusaidia mahali inatakikana, kwa sababu hiyo ndio kazi ya uncle. Na ningependa kushukuru sana kwa ile moyo ambao umekuwa nao na kuweza kusaidia huyu kijana. Na pia ningependa kumuomba kama vile tumemwambia aweze kubadilika ili maisha yake yaweze kuwa nzuri. Kwa hivyo nashukuru sana nyinyi wawili kwa kuongea na Radio Jambo.
Asante.
Nashukuru sana na pole sana. Kwa hivyo Fidel, kwa mengi zaidi napatiwa na Jambo aweze kupatia ushauri hata zaidi, lakini kama vile umesema umeapa umkubadilika, tafadhali badilika.
Yes.
Wakenya milioni 20 wamekusikia. Ni sawa?
Naam.
Haya, asante sana. Asante sana Uncle Geoffrey.
Karibu karibu.
Asanteni sana na muwe na siku njema.
To
Okay, haya bwana Mle, kuna jambo fulani ambayo imechipuka pale.
Gidi,
Okay, sema kwanza, ulikuwa unataka kusema nini?
wajua hii patanisho imenigusa mimi as an uncle.
Wewe ni uncle.
Yaani nasikia huyu kijana akizungumza, I'm seeing some of my nephews and nieces. Kwa sababu hivi vizazi vipya, na ndio Fidel ni kizazi kipya.
Kweli.
Hawaelewi maisha iko vipi. Wao wanaona, wanakuja kwa ankoli yao, wanaona ankoli yuko sawa, ako na kila kitu, so they assume that life is easy, but hawajui wewe umepitia njia gani kufika mahali ulipo.
Akona kila kitu. Unaweza mchukulia hata chochote. Kweli.
Na ukiwaambia ukweli wa mambo wanaanza kukukashifu,
Wanasema huyu anko siku hizi sijui anakaaje.
ni munati anajifanya juu ana pesa, unajua.
Illuminati anajifanya.
Sasa Gidi, mimi I have felt Joffrey so much, Uncle Joffrey, kwa sababu kuna conflict hapa. Uncle Joffrey ako na dadake ambaye ni mama nani, Fidel, na unajua mama anajaribu sana ku protect mtoto wake.
Badi dadake. Protect mtoto wake.
Anasema hapana, mtoto wangu hawezi fanya hivi, lakini mimi nataka kuambia kina mama, tafadhali, ndio mama ndio the first god of any human being hapa hivi kwa dunia, but accept when you see kama mtoto wako anachukua njia nyingine, unamkataza. Nimeangalia visanga vya Dandora, Gidi.
Okay, umeeleza hilo. Kuna jambo lingine ambalo pia labda linachipuka pale na ni kuhusu labda hawa madada zetu, our sisters ambao labda wanapata watoto alafu labda wamekosana na mabwana zao ama boyfriends, lakini wanaleta yule mtoto ujombani.
Yes, our sisters, yes. Yes. Uncle anamsupport.
Sasa analelelewa pale na uncle kwa utaratibu bwana mle, analelewa pale na uncle ama pale ujombani. Kuna tatizo fulani ambao labda huwa linatokea pale, kwa sababu kumbuka yule uncle is not the father.
It's true.
Yule uncle ni uncle tu. Kwa hivyo unapata kwamba yule mtoto ambapo anapokuwa mara nyingi ile tuseme ile kuogopa baba, father figure, inakuwa ni tofauti, kwa sababu hawezi kuogopa yule uncle kama vile angemwogopa baba, kwa sababu anaona huyu ni uncle, huyu ni uncle tu.
Very true. Father figure. Babake.
Alafu unajua uncle wakati mwingine mara nyingi pia labda ni wa kukubembeleza, kwa kusaidia hapa na pale, lakini baba labda atakuadhibu, atakuchapa na mambo kama hayo. Kwa hivyo mambo inakuwa ni tofauti. Kwa hivyo huenda ikawa labda ili swala la father figure kwa hawa vijana ambao wanazaliwa ujombani pia labda inachangia kwa tabia zao kubadilika, ama mambo iko vipi? Na vitu kwamba ile pia tunaweza kuzungumzia labda baadaye. Unapata kwamba umelelewa ujombani, haujui baba, labda mama wakati huo amekasirika na babako na hawataki kuambia hata hataki kuambia huyo baba hata kijana yuko wapi, umemwacha umeachwa pale na nyanya na wajomba, huko ndo unalelewa. Baadaye maishani ndio unaambiwa babako ni so and so, yuko eneo fulani na mambo kama hayo. Huende kawa labda hii pia inachangia kwa tabia ya vijana kubadilika. Na je, ni ushauri gani tungependa kuambia kina dada? Jamani, unapopata jamani, unapopata jamani, unapopata jamani, unapopata jamani,